Yes, mwanamichezo mwenzetu, karibu tena dimbani. Hii ni Data Sports, no bla bla. Nahodha wako anaitwa Nicholas John, wengi hupenda kuniita Cisco J. Karibu na karibu tena dimbani. Kubwa zaidi, tunakwenda kumulika mchezo wa robo fainali ya pili katika kombe la shirikisho barani Afrika. Hapa nazungumzia mchezo wa Yanga Afrika akiwa mwenyeji katika dimba la Benjamin Mkapa, wakiwakaribisha vijana kutoka Nigeria, Rivers United. Ikumbukwe mchezo wa kwanza ulipigwa pale katika dimba la Godswill Akpabio Stadium nchini Nigeria, na klabu ya Yanga Afrika iliibuka na ushindi mzuri kwelikweli mabao 2-0. Mabao yote Yanga Afrika yalifungwa na Fiston Kalala Mayele, huku pasi za mwisho za goli zilitolewa na beki kisiki kwelikweli Bakari Nondo Mwamnyeto. Ikumbukwe mchezo huu utapigwa majira ya saa 1 kamili kwa saa za Afrika Mashariki. Hivyo ni jukumu la Watanzania wote kuiombea klabu hiyo ya Young Africans iweze kufanya vyema na kupeperusha vyema bendera ya Tanzania, kwa maana Young Africa mchezo huu ikipata matokeo mazuri itasonga mbele na kuingia katika hatua ya nusu fainali na itaandika historia kwa mara ya kwanza, klabu ya kwanza kutoka katika ardhi ya Tanzania kutinga katika hatua ya nusu fainali katika kombe la shirikisho barani Afrika. Toka kombe hilo liitwe kombe la shirikisho, hakuna timu yoyote ya kutoka nchini Tanzania iliyowahi kufika katika hatua ya nusu fainali. Hivyo klabu ya Young Africans kama itafanikiwa kushinda mchezo huu dhidi ya Rivers United, itakuwa ni timu ya kwanza kutoka katika ardhi ya Tanzania kutinga katika hatua ya nusu fainali. Yes, lakini pia taarifa nyingine kidogo ni hali ya hewa inaonekana kama mawingu mawingu, jambo ambalo linatutatiza tatiza kidogo sisi wapenda soka. Tunaona kama mvua ikinyesha itakuja kuharibu shughuli, lakini wewe ambaye uko mbali, sisi ambao tumetazama tazama hapa katika dimba hili la Benjamin Mkapa, japokuwa sio rasmi, lakini hakuna uwezekano wa kunyesha mvua, kwa maana mawingu ambayo yalikuwa yametanda kwa wingi mpaka sasa hivi imebaki masaa machache kama yametoweka toweka, hivyo tunaweza kushuhudia kabumbu pasiyokuwa na mvua yoyote. Hali ni shwari kwa Mkapa, mambo yatakuwa mazuri kweli kweli. Ni jukumu sasa la Young Africans kupeperusha vyema bendera ya taifa ya Tanzania. Lakini nikukumbushe tu ya kwamba Young Africans kutoka Tanzania ndio timu pekee ambayo inawakilisha Afrika Mashariki na Kati katika mashindano ya CAF, hususan katika kombe la shirikisho barani Afrika. Yes, wewe mwana Afrika Mashariki na Kati, wewe Mtanzania, wewe mwana Dar es Salaam, ni jukumu lako sasa kuja kuisupport Yanga Afrika ili tuweze kuandika rekodi, tuweze kuandika historia pamoja ya kutinga katika hatua ya nusu fainali. Hii ni Data Sports na sisi pia tutakuwa sehemu ya kuandika historia na Yanga Afrika tunaiombea iweze kutinga hatua ya nusu fainali kombe la shirikisho barani Afrika. Rivers United lazima wakae. Yes, mwanamichezo mwenzetu, hamasa zimekuwa kubwa kwelikweli kuelekea katika mchezo huu. Afisa habari wa klabu ya Young Africans Ali Shabani Kamwe pamoja na jopo zima la habari na mawasiliano katika timu ya Young Africans wamefanya kazi kubwa kwelikweli kuhamasisha mashabiki wanachama wanaopenda soka wajitokeze kwa wingi kwenda kushuhudia mchezo huo. Nikwambie tu ya kwamba mchezo huu ni muhimu kwelikweli kwa Young Africans, lakini pia ni muhimu kwa Watanzania wote, maana Mungu akiibariki Yanga Afrika, Tanzania inakwenda kuandika historia. Lakini yako mengi tulizungumza na wachambuzi kadha wa kadha, akiwemo Ramadhani Mbwaduke, mzee wa data, katika vipindi vyetu vya Data Sports kuelekea katika mchezo huu. Mengi ulipata kuyasikia, lakini mimi pia wacha nikumbushie tu ya kwamba miongoni mwa wachezaji nyota kweli kweli wa kutumainiwa katika kikosi cha Rivers United ni Paulo Akwa. Huyu ndio top scorer katika kikosi hicho cha Rivers United. Mpaka sasa Paulo Akwa ana mabao 4 akifuatiwa na Nyima Nagwa. Nyima Nagwa ni miongoni mwa wachezaji makini kweli kweli na kuchungwa, kwa maana yeye pia ana mabao 2. Miongoni mwa wachezaji machachari na wasumbufu ni Maurice Chuku. Huyu ni mchezaji mahili kweli kweli akiwa uwanjani. Wananchi pia twendeni tukamtazame Joseph Onoja, ni miongoni mwa wachezaji wa kuchungwa, bila kusahau pia wanamtegemea pia Marach Ohome, huyu naye Ni mchezaji wa kutumainiwa kweli kweli, wasumbufu kweli kweli, lakini pia usipate kumsahau Chidiebube Duru. Hao ni miongoni mwa wachezaji ambao wanasumbua kweli kweli, lakini Yanga Afrika kwa maandalizi mazuri kweli kweli ya benchi la ufundi likiongozwa na Profesa Nasreddine Nabi, tuna hakika ya kwamba bendera ya Tanzania itakwenda kupeperushwa vyema katika mashindano ya kimataifa. Nikwambie tu ya kwamba ili Rivers United waweze kupita katika hatua ya nusu fainali ni lazima Yanga Afrika ifungwe mabao 3-0 katika dimba la kwa Mkapa, au washinde mabao mengi zaidi na kuwe na uwiano wa mabao 3 na yale ambao walifungwa wao katika dimba la kule la Godswill Akpabio Stadium Nigeria. Kwa hiyo Yanga Afrika wanahitaji sapoti kubwa ya mashabiki ili kwenda kuwachanganya, kwenda kushangilia ili wachezaji wa Rivers United wakose nguvu ya kufikiria kwamba wanaweza kupata mabao 3 katika dimba la Benjamin William Mkapa. Je, umechukua jukumu gani? Dondosha comment yako na dondosha pia nini hasa ambacho unakiona kuelekea katika mchezo huo wakati unajiandaa kwenda kushuhudia mchezo mzuri kweli kweli. Tutangulize uzalendo mbele, alafu pia tutangulize nchi yetu mbele, kwa maana Yanga Afrika ikishinda Tanzania imeshinda. Shime kwa wanaume wa Yanga Afrika ambao watakwenda kupeperusha vyema bendera ya Yanga Afrika na bendera ya taifa la Tanzania. Yanga Afrika ikishinda, taifa litakuwa limeshinda kwa pamoja. Mimi naitwa Nicholas John na hii ni Data Sports, no blah blah. Nikukumbushe tu ya kwamba tunapewa nguvu na Huru Express Air Cargo, mabingwa kusafirisha mizigo kutoka China kuja Tanzania. Wanapatikana Mnazi Mmoja, mtaa wa Lumumba, katika jengo la WDC, chumba namba 1, floor namba 2. Fika hapo kwa huduma bora kweli kweli kusafirisha mizigo kutoka China kuja Tanzania. Tukutane kwa Mkapa tukashuhudie dakika 90 kati ya Young Africans dhidi ya Rivers United. Mimi naitwa Nicholas John. Asante, tulikuwa sote sako kwa bako, na hapa nasema tukutane tena wakati mwingine. Bye bye.